Ukijisikia hauji, kaa. Usipojisikia hauji, ukijisikia unakuja. Yaani ni vile tu ambavyo unaamua wewe mwenyewe. Ninarudia kwa jina la Yesu, Bwana akutoe kwenye huo mkwamo. Bwana akutoe kwenye huo mkwamo. Bwana akutoe kwenye huo mkwamo. Hiyo roho iondoke, sema amen.
Bwana akamwambia, akumwambia tena ingia kwenye ile birika. Maana yake ni nini? Unapogundua tatizo liko wapi, dili na tatizo alafu endelea mbele. Kuna mtu naongea naye hapa. Tatizo tumeshajua ni roho ya kufanyaje? Ya kudumaa, pambana nayo,
endelea mbele. Usibaki pale umepambana unasema mimi sijui kama nitatoka. Nasema wana wa ngome Yesu watatoboa kwa jina la Yesu. Sisi tutatoboa kwa jina la Yesu. Maisha yetu hayatakuwa ya kawaida, sema amen.
Na niliwaambia hapa ni
chuo cha kuandaa watu wakuu. Sijui kuna mtu mkuu anakuangalia pembeni yako hapo. Sijui kuna mtu mkuu anakuangalia pembeni yako. Ukiona akuangalia huyo sio mkuu na haelewi tunazungumza nini. Hiki ni chuo cha kuandaa wakuu wa mambo ya rohoni kwanza. Nilishawahi sema hapa, kuna watu watakuwa majiant wa rohoni hapa. Kuna watu watakuwa watu wazito wa rohoni hapa. Kuna watu watakuwa watu wenye utisho wa rohoni hapa. Mji utatikiswa na watu wachache kutokea hapa ngome ya Yesu, waliojaa nguvu za Mungu, waliojaa uchumi mzuri, watu ambao watu wakiwaona kwanza rohoni wako vizuri, yakisimama pale nje yakimtangaza Yesu, watu wanasema kweli, kama hata hao wenye hivi wanamhubiri Yesu, huyo Yesu ni halisi. Hao ndio watu Mungu anawatengeneza kutoka hapa. Maana Mungu atamwacha mtu wake awe katika hali ya kawaida wakati yeye ameinuliwa juu. Yule mtu wake ambaye yeye ameamua kuingia vizuri kwa Yesu, yule ambaye amedhamiria kabisa kwamba mimi na Yesu, iwe mvua iwe jua, iwe hali yoyote, mimi na Yesu, nakwambia hautabaki kwenye maisha yale yale. Lazima mbingu zikuinue, lazima mbingu zikupeleke juu, na zinapokupeleka juu hazikupeleki maisha ya rohoni tu, zinakupeleka uchumi wako, zinakupeleka afya yako, zinapeleka watoto wako. Nisikie amen.
Ndio maana utaona sasa hivi kuna mlipuko ili kanisa watu kuhubiri injili sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni nini? Mungu kuna namna akitaka kufanya jambo kubwa kwako, kwanza anaanza kukushape rohoni, anaanza kukuimarisha rohoni, kwa sababu vita ya nje haiwezi ikashinda ukaishinda kama rohoni hauko vizuri. Mambo ya nje huwa anaanza kukushape ndani.
Amen.
Anaanza kutia utu wako nguvu, utu wako ndani nguvu, kwa sababu utu wako ndani ukishia, ukijaa nguvu, mazingira ya nje hayatakutisha. Ndio maana sasa hivi kuna watu kumekuwa na mlipuko wa injili. Akanifurahisha binti yangu mmoja akasema alipoingia kwenye gari, ndio nitanielewa tu. Nilisema hapa mimi ninazaa wainjilisti, kwa sababu mimi kwanza ni mwinjilisti, hiyo linajulikana. Kwa hiyo hata watoto lazima wawe na hiyo spirit, na ninajua kabisa ni muda tu, kuna watu hapa watacharuka hapa, kuna watu watakuwa wakisimama hapa, unajiuliza ni wakina nani hawa? Yaani ni wakina nani hawa? Kwa sababu moto utakaowaka ni moto wa uamsho kwenye mji huu, wa kufanya mji huu ugeuke kwa jina la Yesu, wa kufanya mji huu uwe katika ile njia ya kiungu. Kama walizoea mji huu unaendeshwa na mizimu, tumekuja Waebrania kuupindua kwa jina la Yesu. Ninarudia, kama mji ulikuwa na limitation ya injili, Waebrania tumefika mpaka kwao katika jina la Yesu. Tumefika mpaka kwao. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna jamaa akasema hivi, hivi hao wapindua ulimwengu wamefika mpaka huko. Tunasema hivi tunaufikia mji katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Na sikiliza nikwambie, tunaufikia mji, hatuufikii tu kwa injili, tutaufikia mji kwa injili na kwa uchumi mkubwa kwa jina la Yesu. Tutaufikia mji kwa kuishi maisha mazuri na kumhubiri Yesu aliye salama. Sema amen.
Mungu akianza kukupeleka kwenye hiyo stage, maisha yako yanaenda stage nyingine pia. Mungu akianza kukupeleka kwenye stage ya kuwaita watu kwake, kufanya watu wabadilike, Mungu lazima abadilishe maisha yako, hawezi kukuacha hivyo hivyo.
Mimi nina historia na haya mambo ya kuhubiri injili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kadri ninavyohubiri ndivyo Mungu anapokupeleka kiwango.
Amina.
Kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu ukafanya kazi yake alafu yeye asifanye yako.
Haiwezekani.
Watu wa Mungu mnanielewa?
Amen.
Naenda kumwambia kona.
Hamna, mimi sijadumaa. Mimi kiroho changu kinakuwa. Nilivyokuwa mwaka jana sio mwaka huu nilivyo. Mimi nimeongezeka kwa jina la Yesu. Na sionei haya injili, kwa sababu injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa watu wote. Sionei mimi haya injili, popote nitamsema Yesu. Akamwambia konda konda, akamwambia sawa, cha Mungu akipingwi. Alafu unataka Mungu akupeleke leo hatua nyingine. Anza kufanya vya Mungu kwa makini. Anza kufanya vitu vya Mungu. Ile kiu ya Mungu inapoongezeka, unapofanya vya Mungu, Mungu naye anajishughulisha na vyako. Hii ndio kazi ya msalaba. Hii ndio kazi tuliyopewa mwana wa ngome ya Yesu. Huu mji utageuka kwa jina la Yesu. Ninakuhakikishia huu mji utageuka kwa jina la Yesu. Maana Mungu ametuamini, ametuweka hapa. Ni muda tu huu mji utageuka. Sisi ndio tutaleta mapinduzi ya injili ya Kristo aliye hai na kuvunja mipaka waliojiwekea kwamba tunaishia hapa. Sisi tutaenda mpaka ng'ambo ya Wakaldayo, tutaenda mpaka ng'ambo ya Galilaya, tutaenda mpaka huko wasikofika wengine. Tutamtangaza Yesu, na ninakuhakikishia kuna siku watatuona na watatuuliza imekuwaje. Oh, tutawaambia Yesu tuliyemhubiri ametupeleka na sisi level nyingine. Kama unanielewa piga kelele useme amen. Wakati wa kurudi tena kikauma. Na hatuhubiri ili kutaka vitu, tunahubiri ili watu wamgeukie Yesu. Ndio injili yetu sisi. Kwa sababu kwenye lengo ya kutaka vitu Bwana anatuondoa. Ila sisi ndio tutawapa vitu. Kuna mtu anakubaliana na mimi hivyo? Tutawahubiria injili na tutawapa vitu kwa jina la Yesu. Yaani injili yetu itaenda kwa tunamhubiri Kristo wa upendo na tunawaonyesha upendo wa alive. Hiyo neema ninaiachilia kwako kwa jina la Yesu. Shetani asikudumaze kwa jina la Yesu. Anza kupiga hatua. Lazima kuwe na mabadiliko. Maisha watu waliokuona mwaka jana yawe tofauti na mwaka huu. Hali ya kiroho waliokuzoea mwaka jana, wakija sasa wakuone tofauti. Kuomba ulikokuwa unaomba mwaka jana, wakija leo waone umepiga hatua. Sasa wewe mwaka jana ulikuwa unaomba masaa mawili, sasa umeanza dakika 10. Na dakika 10 hizo haziishi, unasikia unasikia tukiongoza sifa wa ibada nani wa maombi, jamani tuombe. Yeye anaona kabisa kuna watu wamekauka huko. Bwana Yesu. Alafu baadaye lakini kadri unapoenda shetani kwa sababu anajua hiki kitu tayari huyu mtu kwenye ulimwengu ameshagundua mahali anaenda, kwa anachofanya anakuacha uanze. Unapoanza anakuja moja kwa moja anaanza kukiataki kile kitu, na akikiataki unaona hata ile spidi iliyokuwa imeanza nacho inapungua. Wewe mwenyewe unaanza kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokata tamaa, yeye anaendelea kudhoofisha, kwa sababu anajua nikishaweza kumdhoofisha akadhoofika kabisa, nimemmaliza. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Kwa hii ni roho ambayo shetani anaiachilia kwenye maisha ya mtu, yawe ya rohoni, yawe ya mwilini. Lengo ni kupambana na kile Mungu amekuwekea. Lakini niko hapa kukuambia yeye atapambana, ila wewe utashinda kwa jina la Yesu. Yeye atapambana, ila wewe utashinda kwa jina la Yesu. Na sisi si hatupiganagi wenyewe, yuko Bwana anayetupigania. Ninaomba Roho wa Bwana leo akapigane kwenye hilo eneo, sema amen. Roho wa Bwana aende kwenye hilo eneo, sema amen. Hilo eneo lililodhoofika, Bwana na Roho wake waende wakapambane na kukuhakikishia unashinda na spidi yako inarudi, sema amen kwa jina la Yesu. Sasa akishaiachilia maisha ya huyu mtu, kuna vitu vinaanza kutokea. Sijasoma neno la Mungu, sijasoma kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Biblia. Kuna vitu ukishaviona vinatokea, viashiria vya kwamba umevamiwa na roho ya kudumaa. Kuna viashiria kama vitatu nitakupa, alafu nitarudi kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiashiria cha kwanza ambacho kinaweza kutokea na ukaanza kuona kuna ukaanza kuhisi kabisa hapa kuna namna nimevamiwa na roho ya kudumaa. Kiashiria cha kwanza kabisa.
Ni kuanza kuleta mikwamo kwenye kile unachokifanya, kiwe cha rohoni, kiwe cha nini, cha mwilini. Kuna mikwamo inaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kianza kuona ulianza jambo vizuri, alafu ghafla umeanza wewe mwenyewe tu unaanza kutokuliamini lile jambo. Halo? Yaani mwanzo ulianza na ila baadaye unaanza kusema kwa kweli nahisi kabisa nimekata tamaa. Anyway, nitalipeleka tu hivyo hivyo. Yaani kuna namna unaanza kurudi nyuma. Mawazo yako mwenyewe unaanza kuyapinga. Jue kuna roho ya kudumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikupe siri moja. Mungu tangu alipoumba ulimwengu, Mungu angekuwa anaunda magari, Mungu hana gia ya reverse. Hawajanielewa? Nirudie. Nirudie. Kama Mungu ambacho yani kwenye mbingu hizi za mbinguni huko alipo Mungu, tangu alipokuwa anaumba, kama Mungu angeamua kuumba magari ya kutoka mbinguni, Mungu hana gia ya reverse. Mungu ana gia ya mbele tu. Ndio maana Yesu siku moja anamwambia mwanafunzi wake mmoja, jamaa anamwambia Yesu, mimi Yesu natamani nikufuate. Yesu, yani mimi wewe hujui tu vile nakupenda, ila ngoja kwanza nikawaage nyumbani. Unajua Yesu alichomjibu? Yesu alimwambia hivi, mtu yoyote aliyeshika jembe tayari kwa kulima na huku anatazama nyuma hafai. Atulimagi unafanya hivi? Wakulima simpo. Hata wale, hata kama mlimi wa kupalilia simpo. Hakuna mtu anapaliliaga na.
Maana Yesu akasema hivi, mimi nikikupa kitu kinatakiwa kiende zaidi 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 zaidi. Ukinifuata mimi unatakiwa uwe na maisha yaliyo bora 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 zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akamwambia, yaani wewe kama saizi umeshakuja mpaka hapa na unasema unanipenda, afu unaniambia Yesu, nilisahau
sijawaaga nyumbani. Kuna mtu yuko hapa yaani ukimuona ana bidii sana kwa Mungu, ila kuna vitu ambavyo vinamfanya angalie nyuma. Anza kwenda mbele kwa jina la Yesu. Anza kwenda mbele kwa jina la Yesu. Kwenye hilo jambo lako hilo jambo lako ambalo unaona haliende,
pamoja na kwamba limedumaa, anza kuliambia utaenda kwa jina la Yesu. Utaenda kwa jina la Yesu. Mimi kwangu hakuna kudumaa, mimi kwangu hakuna kuzoofu. Anza kulipushi kwa jina la Yesu. Na wiki iliyopita nilifundisha nikasema hivi, jambo lolote la kiroho huwa tunalisukuma kwa nini? Kwa maombi. Sio tu kusikia kama unajua mimi na ndoto kubwa. Tunauliza ndoto gani? Yaani mimi ni muuza vitenge. Kwa hiyo kwenye mji huu ndoto yangu ni wote wao wanalangua hapa. Mbingu zinasema ni kweli kabisa ndoto yako ni sahihi. Wanakuja kupima standard ya kulipushi hilo jambo.